Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Kufuatia kuwepo kwa taarifa za kubuniwa kifaa maalum cha kupima vipaji watoto shuleni katika moja ya shule katika jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ametangaza kusitishwa kwa matumizi ya kifaa hicho kwa muda hadi hapo serikali itakapojiridhisha juu ya ubora wa kifaa hicho pamoja na usalama wa kifaa hicho kwa wanafunzi. Mheshimiwa Profesa Mkenda, unasemaje kuhusiana na hili? Karibu sana kwenye Busy Traffic. Hizi taarifa umezipata?
Ni kweli na sisi tuliona kwenye mitandao shule moja inatangaza kwamba ina kifaa cha kupima vipaji vya watoto na kwamba wanaalikwa watoto waende wakafanyiwe vipimo hivyo. Tumetuma timu ya wadhibiti ubora na maswali ambayo tungependa tupate majibu. Moja, tulitaka kupata uhakika kwamba vifaa hivyo kweli vinapima vipaji kama inavyodaiwa. Pili, tungetaka tujue usalama wa afya na physical safety ya wale watoto wanapofanyiwa vipimo hivyo. Na tatu, tutaka tujue taarifa zinazokusanywa nyingine zinazozikawa zinahitaji faragha. Faragha hiyo ya watoto inalindwa kiasi gani? Hatujapata majibu ya kuridhisha mpaka sasa hivi. Hatujapata uthibitisho kwamba chombo hicho kweli kinapima vipaji, na mthibitishaji mmoja wapo angeweza akawa ni TBS. Hatujapata. Haya maswali hayajajibiwa. Kwa hiyo tumewaambia wadhibiti ubora, sisi Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tuna majukumu ya shughuli zinazoendelea katika shule zote hapa nchini, shule binafsi na shule za umma. Tumewaambia wawaambie ile shule isitishe kwanza ili zoezi mpaka tutakaporidhika, tuwe na uhakika wa haya mambo ambayo tumeuliza, alafu baada ya hapo tutajua tunakwendaje.
BT Busy Traffic.